Partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.
Natembeya ameongea ukweli, hebu sikizeni.
Vile mimi naona ni kama bado nawindwa.
Bado wanakuwinda.
Labda wanafanya vile anaitwa tactical retreat.
Yes.
Waone vile hali itakuwa na warudi chini. Unajua asidi hana sababu. Yeah, hao jamani maasidi tu. Unatafutia mtu makosa mwekelee ile mharasi. Na unajua bwana, hii mambo ya vita dhidi ya ufisadi kwa mfano.
Naam.
Ni vita vya kisiasa. Yeah. Mtu anataka kuharibia jina, so atakuja kuvamie na wanabeba makaton. Hizo makaton kama kuna mtu ataangalia kuna kitu hapo. Yeah. Wameweka hata manguo kwa makaratasi hapo. Unafikiri wamebeba evidence kweli kweli. Alafu anaanza kusema kwamba tunamchunguza, investigation zinaendelea. Unajua wamekupaka tope.
Naam.
Yeah, wamekupaka tope na ile ndio, hiyo ndio objective tu, kuwekea kitu akuja kushika alafu inakuwa hivyo wamekupaka tope, so naenda unabeba na hiyo, unabeba na hiyo tope. Hiyo ndio lengo hasa ya hii mambo wanasikia.
Mimi najua watanikujia, si ndio? Mimi nawajua, hao watu nawajua, lazima watanikujia. Lakini mimi siogopi. Wacha wakuje, si ndio? Hata wakiniua, wasiponiua bado nitakufa tu, ama namna gani? Lakini ukweli lazima ufanye nini? Ukweli lazima usemwe, na ukweli utasemwa na utarudia tena, nione watanifanya nini, ama namna gani? Let them listen to me and change. Wabadilike, maana watu wanaumia hapa chini, watu wanaumia. Mr. President, people are suffering. Ukipatia Raila kazi, don't think umepatia every Kenyan kazi. Watu wanaumia, wanaumia. Basic needs hakuna, hakuna, hakuna. Ama mimi nasema kwa uongo? Watu wanaumia, si ndio? Na mimi hata wakinikujia, I do not care. Hata Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu, akakuja hapa, watu wakasema Yesu sio mwana wa Mungu, akadanganya, anadanganya, wakamuua, si ndio? Lakini miaka 2000 baadaye, mapasta, mabishop, mareverend, hata mwenye ameomba hapa anakula kwa jina ya Yesu, si ndio? Hata yangu wakinifinya, watu yangu, ile mbegu napanda kwa roho zenu ya kuwakumbusha kwamba mko na jukumu ya kupigania haki yenu, kupigania haki ya watoto wetu na wajukuu wenu. Hiyo mbegu isikuje kakufa. Tumeelewana watu wetu? Mambo ya watu hapa kuja kutudanganya na ukora ukora na ukora ukora, tumekataa. Katika historia ya Kenya kumekuwa na watu kama sita hivi. Wamekuwa wanapanga, huyu anakuwa rais, huyu anakuwa deputy, huyu atakuwa prime minister, huyu atakuwa nini. Hawa wanaendelea na familia yao. Wakenya wengine wote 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 tumekwisha. Sisi tumeisha, tumeisha. Tulikuwa na mashamba kubwa, mashamba yamefanya nini? Tumeuza mashamba kusomesha watoto wako na madigrii, hawana kazi. Wakati wa kazi wanauza kazi. Siku hizi wanapatia MP, wanatembea na mabarua ya kazi wanauzia watu. Mnakubali maneno kweli? Mnakubali?
Na hii wiki ni kama itakuwa na maneno. Now, officers from both the DCI and the EACC are currently camping at Trans Nzoia Governor George Natembeya's home in Milimani. It is unclear why they're there. Of course, it is expected that it could be in relation to some corruption or embezzlement allegations. But already rowdy youth who are expressing their support for the governor have deflated tires belonging to 5 vehicles, both for the DCI and the EACC. So it's quite a developing situation, and I'll be giving you more details as the day wears on.
Wametuma askari hapa kwake, wamefanya raid asubuhi ya leo, lakini leo tumekuwa hapa na mawakili na viongozi MCAs wote, na ile search imeonyesha ya kwamba hakuna chochote kimepatikana kwa gavana. Walikuwa wanatafuta pesa, hakuna pesa imepatikana hapa. Walisema eti gavana sijui ameiba pesa iko chini ya kitanda, hakuna pesa chini ya kitanda. Na leo tunasema hii kwa Bwana Zakayo, Bwana Kasongo, ya kwamba wewe upende usipende, wewe ni one term. Bwana Ruto, nataka nikueleze, hatutakubali harassment ya upinzani, intimidation ya upinzani, kuweaponize our justice system kisiasa. Yale tunaona leo Yes. Wamefanyia Natembeya. Ndio leo pia wanatafuta Riggy G awekwe ndani pia. Yes. Kijana wetu Salasya, yes, wamemshika Ijumaa, wamemweka ndani. Yes. So we are saying this harassment of the opposition must
Governor Natembeya is threatened as we speak. On Monday, which is tomorrow, they are supposed to go, they have obtained search warrants to go and search his house. Their intention in Governor Natembeya ashikwe, ashikwe tu, aonekane ameshikwa na watu wa Trans Nzoia, governor ameshikwa, alafu wamwachilie. Watakuwa wamemweka aibu ya kutosha. We are saying we are on the lookout, and if they dare arrest Governor Natembeya, I've spoken to my brother Eugene Wamalwa, his party leader, to be on the lookout.
Mangihlale, mangihlale naye, mangihlale, mangihlale.
Uko hivyo pande za Kitale, Trans Nzoia ni kungori mazee. Amini usiamini, Governor George Natembeya keja yake imekuwa raided na watu wa EACC. Na unajua mazee, ukiona watu wa EACC unajuanga tu governor hajafanya kitu kingine. Governor amekula pesa, governor amekula mali ya umma. Saizi vile tunabonga uko hivyo pande ya Kitale, nje ya keja Natembeya jo kumejaa tension. Amini usiamini, anti-riot police wako hapo hivyo na wamejihami jo, wanajipanga kupambana na residents wenye wamekuja kusumbua. Juu pia residents wamekuja kusema aje, hakuna mahali penye governor Natembeya mazee tutakubali sisi aingie ingie. Ukiuliza residents kama Natembeya amekula pesa, watasema hajakula pesa. Residents wa hiyo mtaa mazee wanasema that ile kitu inafanya Natembeya akujiwe ni kwa sababu amekuanga jamaa mvocal, amekuanga anaambianga gava ni ukweli hakuna kitu inafanya. Amekuwa anaambia gava university funding model haifanyi kazi, ikikuja ni SHA haifanyi kazi, ikikam ni kwa systems zote hii Kenya hazifanyi kazi. In fact kwanza Natembeya si mara moja ama mbili amechapanisha amri jeshi, ingawaje Natembeya mwenyewe hajasema anaweza vie for presidency, ameonyesha kabisa that hiyo kiti yenye presidency yenye William Ruto ako nayo hakuna kitu kabisa yenye anafanya nayo. Na sasa ujue mazemba kama nguri za Natembeya vile ni kibao huko tu pande ya Trans Nzoia kwenye yeye ndio bosi huko hivyo mazee. Ukiangalia vizuri Chesang seneta wake awaelewanangi. Siyoi huyo ni women rep aitwa Lilian Siyoi, si ndio? Huyo ni women rep wa pande ya Trans Nzoia, bado kuna vile mazee hawaelewanangi vizuri na George Natembeya. Sasa unacheki shida ya politics inakuanga hawezi jua huyu Bazenga huyu Natembeya George ni politics zinampiga ama indeed ni ukweli ameingia ingia na maganji za wasee hapa hivi. Kwa kuingia ingia na maganji za wasee na kukula mali ya umma haifai kukuwa ni Natembeya peke yake anashikwa. If kulingana mimi, kama Natembeya ingekuwa amekula maganji za umma, si basi wangeshika magavana wakianza na Sakaja, juu Sakaja na sijui mbona hajaenda kuredio, unacheki. So hii utaangalia mazee ujue this is pure politics, whatever unaangalia hapa hivi, it's a show of might. Na hapa sasa ni kujaribu kuangalia kama Natembeya atarudisha mkia ndani ama Natembeya bado ataendelea kuzoza aseme mimi na yeye mazee siambiliki mazee itakuwa ni aje. So anyone mazee ako pande ya Kitale ama kama uko hapo hivyo nje unaweza tupaintia the picture vizuri vile kwa grau kuko, lakini so far so good mazee, hivyo ndio vile kuko. Acha tucheki later in the day, niko sure Natembeya ataachilia statement, na pia ma DCI ama ndio EACC kama wako serious na kitu wanafanya si political intimidation, lazima pia wataachilia statement mazee, tujue ni namna gani. Na unajua ukishaanza kuona Natembeya mazee akianza kuambiwa yeye ni mtu mcorrupt, now that hivyo ndio EACC wanasema this calls for impeachment. MCAs wa pande ya Trans Nzoia watakubali kuimpeach huyu mzee ama ni transaction tu zikikubali watakubali kumuimpeach? Trans Nzoia uanga ni mbaya jo.
Some breaking news coming out of Kitale, where there's a raid happening right now at the home of the Trans Nzoia Governor George Natembeya in Kitale. A contingent of uniformed and plainclothes officers are said to be there, and then there's a crowd that's also gathering there. Our reporter Evans Jaola, who is in Kitale, joins us now on the line. Evans, thank you very much for speaking to us. What's happening where you are right now?
Thank you much. Thank you very much. As just you said, there's a contingent of police officers here outside Governor George Natembeya's Milimani home, and some officers in plain clothes suspected to be from EACC are already inside his home, and the governor himself have confirmed that the governor himself is inside the home. So there is a lot of tension here outside his home. Residents have come here and have come. They're wondering if the governor will be arrested Or what is going on inside his house. So it is something that we are following up, but what I can confirm is that there is a growing number of residents that are coming here outside the governor's home just to see and go through what is going on here. But also what I can say is police officers are here, anti-riot police officers who are already put anti-riot gears are also here, and some in plain clothes. So it is something we are following up. Some of the top county officials who had come here to the governor's home have been blocked to get entry into his home, his house, and we are waiting to see what is going on here. I can see some members of county assembly who are outside the gate are still trying to get entry into his home. So we cannot confirm what is going on inside. But what I can say is that we can see heavy vehicles of police officers with the personal number plates and non-number plates that are outside the home.
Personal number plates, you mean like civilian, like KD, like that? And then no number plates as well?
Yes. Yes, that is what I mean.
All right. And they haven't identified themselves as being from the EACC or anywhere else?
Unless when we try to get entry into the home, because the police officers who are outside have not engaged us. But we have confirmed that some plain police officers who are suspected to be from EACC have entered the home, and some of the people who had been earlier here who we have talked to said that some of them entered with some items like boxes. So we are trying to confirm what really is going on inside.
All right. I can hear some noise behind you. What are those people saying? What's their agitation?
These are residents who have come here, and they are trying to ask why the governor might be arrested, and they are trying to protest any form of arrest of the governor. We are seeing a huge number of youth coming in. Some of them are coming trying to engage the police, but the police are calm here, even as the number continues to grow. Some border people are coming, and we hope it might not turn chaotic. We continue to monitor the situation.
Okay. All right. Please stay safe, Evans.
Hey guys, hata sijamaliza kuambia Gachagua ndo anaandamwa. Yaani after two CS Murkomen amesema no one is untouchable. Ndio hiyo mchezo imeanza. Ndio hiyo sasa wanatafuta Natembeya and it's a developing story. Yaani ICC sasa wameenda kwa Natembeya kupekua pekua hapa na pale, yani as an excuse, alafu wamshike nani? Natembeya. But kuna mwenye wana target na wamejua wakienda direct kwake kutakuwa na issue, so ni lazima waanzie huko. Ndio hiyo Natembeya. Sasa kwanza waanzie Natembeya, next sijui ni nani ama ni Kalonzo, next sijui ni nani, sijui kama ni Matiang'i, next sijui ni nani, mpaka washike nani? Mlima. Haya, ndio hiyo imeanza, karata ndio hiyo.
Tembea Natembeya, tembea na Natembeya ndio iliokuwa sauti ya kila mmoja aliyompenda Gavana George Natembeya magharibi mwa taifa la Kenya na Kenya nzima, watoto wadogo na watu wakubwa, vijana kwa wazee, kila mtu alisema Natembeya anatosha mbuga. Walisema watu Natembeya ni nuru na mwangazo, akasema watu huyu ndiye kiongozi bora, ila si bora kiongozi tu. Walisema wenyewe Natembeya alikuwa shupavu na mkakamavu, jasiri na mahiri.
Wakazi wa Trans Nzoia tunakuja kupata maskari wamejaa kwa boma ya gavana. Tunataka watuambie gavana wetu amekosa nini? Kama ni kusema ukweli, kama ni kusema ukweli,
Wanatuulia hapa leo.
Serikali tuambie. Gavana huyo. Wamekosa nini? Kama kupigania haki ya wananchi ndio kukosa, tunataka tuambie. Na leo hatutaki gavana hatoki hapa. Unyanyasaji. Ufisadi.
Kwanza tunakuja
Gavana hoi! Wacha kuwekelea gavana. Gavana wetu ameisha kutusaidia siku zote. Na leo tumeamua mwenye atakufa akufe, atapona apone.
Vijana sasa tunapatako pesa. Ruto lazima aende nyumbani.
Kumplantia down, si ndio? Mambogi wameunda.
Mbunda umebeba pesa yote.
Yeah. Eh, bwana.
Panda pikipiki bwana. Mimi niko huku tayari.